Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu kwenye mkusanyiko wa taarifa yetu ya habari ya mchana wa leo. Jina langu ni Pantaleo Lugwisha. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Anamringi Macha amekemea tabia ya wazazi kutokuandikisha shule watoto wenye ulemavu na hivyo ameagiza Januari 2025 watoto wote wenye umri wa kwenda shule waandikishwe na waanze masomo yao wakiwemo watoto wenye ulemavu.
Wazazi tukahakikishe kwamba wale watoto ambao wanastahili kwenda shule, wanastahili kwanza yale madarasa ya awali, darasa la kwanza wanakwenda. Tuhakikishe wale waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza wanakwenda. Na hasa hasa hapa nizungumze juu ya swala la watoto walemavu. Watoto walemavu wasiachwe majumbani. Watoto walemavu wa aina zote wana elimu, wawe ni walemavu wa macho, kuna shule, wawe ni walemavu wa ngozi, wawe ni walemavu wa usikivu, tunaomba wawe ni walemavu wa viungo, waende shuleni. Na kutokuwapeleka nao ni unyanyasaji, au sio? Huo nao ni unyanyasaji mwingine, kwa sababu wao ni binadamu, wanastahili. Na sisi tunataka kuahidi sheria kali tutachukua kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine, na nafikiri nitawaombeni sana Januari nikutane na hawa wenzetu wa viongozi wa walemavu, tuje tukae Januari, tujitahidi kuanza kuwafuatia nyumba kwa nyumba, na nyie mnisaidie kwa sababu nyie mnajuana.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Mheshimiwa Musa Kilakala amewaagiza viongozi wa serikali za mitaa kukuza na kusimamia haki pamoja na kuendeleza demokrasia kwenye jamii ili kusisitiza falsafa ya 4R inayohimizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Aidha, niwaombe ninyi viongozi na watendaji kushirikiana kwa pamoja katika kuhamasisha wadau, wananchi wetu kutatua changamoto zinazohusiana na ukatili wa kijinsia, migogoro ya ndoa, mirathi, migogoro ya ardhi na masuala ya madai ya jinai. Nimalizie kwa kutoa rai kwenu kuwa mafunzo haya yawe chachu ya kuleta mabadiliko miongoni mwetu katika usimamizi wa ulinzi wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora, kukuza demokrasia na kudumisha amani na utulivu nchini. Sambamba na hilo, tufahamu kuwa demokrasia ina mipaka yake ili kuepusha sintofahamu katika jamii. Kila mmoja wetu ahakikishe kuwa elimu hii inasambaa kuanzia ngazi ya familia katika sehemu zote za kazi. Niwaombe tena mtumie fursa hiyo kuhakikisha kuwa wafuasi wenu wanapata elimu mtakayoipata hapa. Kwa mara nyingine,
Watoto wawili kutoka familia mbili tofauti wamejiua kwa kujinyonga huko mkoani Tabora katika matukio mawili tofauti.
Umeenda na ndoto zote, umeenda na ndoto zote.
Utakuta Chale yuko hapo. Nauliza nani alimtoa? Sasa mama akasema mimi nilivyoona ananing'inia nilimtoa, labda ni mzima.
Aliondoka, alirudi jioni. Mama akawa anamwambia ingia ndani, anaogopa kama atachapwa. Tukafunga mlango, tutajua kama atapiga hodi atakuja ndani. Tumelala, mama ameamka, anamtafuta kitandani, amemkosa kitandani, alikuwa hapo nje ananing'inia kwenye kamba.
Yani kwa urefu, yani hapa ndo ilikuwa shingo hapa. Hapa
Ndicho tulicho.
Kamba yenyewe haileti maana kama yule mtoto kweli amefanyaje, amejinyonga.
Nilivyomwangalia mtoto kuona ni kweli kwenye shingo ilikuwa ni pameshakuwa peusi sana na ulimi ametoa nje.
Tuendelee kumwomba sana Mungu kwenye nyumba zetu za ibada, tunaposali tukae vizuri na watoto wetu, tuseme nao, tumshirikishe sana Mungu, tuwe na hofu ya Mungu watoto.
Niliwafundisha huo mwezi nimestaafu, lakini mwalimu mkuu akaniomba nikaendelea kuwapa ile somo la sayansi, kuwapa maarifa. Huyu ni mtoto ambaye namfahamu vizuri, alikuwa na uwezo mzuri tu darasani, safi kabisa na amefaulu.
Na alitumia kamba ya chandarua aliyoifunga katika mti uliopo nje ya nyumba yao kujinyonga. Sababu ni kugombezwa na mama yake kwa kutokupika chakula Pamoja na kufanya shughuli za usafi kwenye nyumba, ambapo ilipelekea kijana huyu kutoweka ndani ya nyumba na baadaye kuja kugundulika akiwa amejinyonga.
Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamepangiwa maeneo mapya ya biashara ili kupunguza kero ya msongamano ambao unaonekana kuvunja utaratibu na sheria.
Tumekaa kikao wajumbe wa kamati ya usalama baadhi, lakini pia tumekaa uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao wamechaguliwa hivi juzi, lakini tumekaa na wafanyabiashara ndogo ndogo machinga, tumekaa na shirikisho la bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Tumekubaliana kati ya Ijumaa na Jumamosi tutaanza operation kuhakikisha tunawatoa watu ambao wako katikati, lakini kuwarudisha watu ambao maeneo ambayo tuliwapanga awali, lakini na kusimamia sheria. Tumetoa siku 3 kwa ajili ya mkurugenzi kupeleka matangazo yote ili mtu asije akasema hakupewa taarifa.
Unatakiwa sehemu upite, lakini huwezi kupita kwa sababu katikati kuna biashara ya watu, na unakuta watu wamesimama wanaangalia ile biashara, ndio maana ile unashindwa kupita.
Majengo mengi yanayojengwa Kariakoo hayana parking. Nalo hilo ndio tatizo ambalo linasababisha misongamano, maana kusababisha watu kupita sehemu ya barabara, sehemu ya miguu ya gari, wanapita watu wa miguu.
Ndokasi ni marufuku kufanyia biashara lile eneo, lakini ukija barabara ya Uhuru ambayo pia inajengwa, pia kuhakikisha kwamba ni marufuku watu kuendelea kufanya biashara. Sambamba na hiyo, kwa sababu wafanyabiashara wengine wanatapisha mizigo yao kwa kushirikia kupitia umoja wao, pia tutaenda kushirikiana nao kuhakikisha kwamba Kariakoo inakuwa salama. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kuboresha kuweka taa za barabarani na kufunga kamera ili biashara ziweze kufanyika mpaka usiku.
Na taarifa hiyo inatukamilishia mkusanyiko wa habari zile ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Tuungane baadaye jioni kwa mkusanyiko wa habari ambazo tutakuwa tumekuandalia wakati huo. Lakini nikukumbushe wewe mkazi wa jiji la Mwanza pamoja na maeneo jirani kufika katika hospitali ya SDA Pasiansi kwa ajili ya kumpeleka mtoto mwenye tatizo la mdomo wazi ili akapatiwe matibabu yanayotolewa bure na shirika la The Same Qualities Foundation. Sina la ziada kwenye mkusanyiko wa taarifa za habari tulizokuandalia mchana wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Pantaleo Lugwisha.